Leo hii tunakwenda kutekeleza maagizo ya viongozi wetu. Wilaya yetu ya Ilala ni wilaya pekee Tanzania yenye wakazi wengi kuliko wilaya nyingine yoyote katika nchi yetu. Wilaya yetu ya Ilala ni wilaya ambayo ina wafanyabiashara wengi kuliko wilaya nyingine yoyote Tanzania. Wilaya yetu ya Ilala ni wilaya ambayo inatazamiwa kukusanya kodi kuliko wilaya nyingine yoyote Tanzania. Halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam tunapaswa kukusanya zaidi ya bilioni 130. Ni zaidi ya kuliko halmashauri nyingine yoyote Tanzania. Makusanyo haya hayawezi kupatikana ikiwa mmekaa. Makusanyo haya yatapatikana ikiwa watu watafanya biashara. Makusanyo haya yatapatikana ikiwa muda wa kufanya biashara utaongezeka. Mafanikio haya yatapatikana ikiwa mazingira ya kufanya biashara yataongezwa. Mafanikio haya yatapatikana endapo usalama wa utafutaji wa fedha na biashara utawezekana. Lakini haya yote ambayo tunayasema na kujivunia sisi wana Ilala, si mwingine ni mtu mmoja ambaye lazima tumuombee kwa Mungu. Lazima kila mmoja apige goti kumwombea. Ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye amejenga mazingira wezeshi kwenye wilaya yetu kuhakikisha watu wanafanya vizuri. Leo hii wilaya yetu ya Ilala zaidi ya 92% ni wafanyabiashara. Katika wafanyabiashara hawa, ukipita kila ukiuliza wafanyabiashara wanakuambia mzunguko wa fedha umeongezeka. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Ukienda kwenye miradi ya miundombinu ya barabara ambayo ni vitu wezeshi kwa mfanyabiashara kupeleka au kuingiza au kwa mtu yoyote kupita ili kupeleka biashara yake, nenda standard gauge kutoka hapa mpaka Dodoma kwa masaa, mtu anaenda asubuhi, jioni anarudi. Mheshimiwa Rais kawezesha. Angalia miundombinu ya barabara katika jiji lenyewe la Dar es Salaam, kila mahala panajengwa. Huyo si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini maeneo mengine ukitaka kuona, ukiona nchi na chakula, ujue mtu anaweza akafanya biashara. Mahala ambapo watu wana njaa, watu hawawezi kufanya biashara. Watu wangeanza kuhangaikia tumbo. Nchi yetu chakula kipo kila mahala, ndio maana mazingira ya kibiashara yameongezeka. Hivyo sisi aliyetupa jukumu, wenye jukumu la kumsaidia, tuna kila sababu ya kwenda na mbio zake za Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikupongeze mstahiki meya, nikupongeze mkurugenzi, niwapongeze madiwani. Tumekwenda kwa maagizo ya rais wetu, tumekwenda kwa maagizo ya waziri mkuu, tumekwenda kwa maagizo ya makamu wa rais, tumekwenda kwa maagizo ya naibu waziri mkuu, tumekwenda kwa maagizo ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert John Chalamila, ambaye amekuwa kinara wa kuhakikisha biashara ya usiku inafanyika. Nikupongeze sana. Tumedhamiria kama jiji la Dar es Salaam kutekeleza maagizo ya viongozi wetu, kutekeleza maagizo ya mkuu wetu wa mkoa. Lakini nikupongeze mkurugenzi, tumeenda mbele zaidi, tumeenda kuweka kamera barabarani. Ni jambo jema ambalo tunakwenda kutekeleza kuhakikisha usalama wa watu na mali zao unakuwepo. Awamu ya kwanza, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam yenyewe inakwenda kufunga taa 267 za thamani ya shilingi bilioni 1. Kwa awamu ya kwanza wanakwenda kufunga taa 509. Jumla halmashauri pamoja na wadau tunakwenda kufunga taa 776 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Nikupongezeni, mmetoa vipaumbele ya maeneo ya kibiashara katika jiji la Dar es Salaam. Wito wangu kwa mkandarasi, bahati mbaya au bahati nzuri, sisi wote hapa umeona mbele, ambayo Mheshimiwa Rais ametuamini ni vijana. Maana yake tutacheza mchana na tutacheza usiku. Nenda kafunge taa hizi Usiku na mchana. Agizo la Rais lifanyike sasa. Ni imani yangu mpaka tarehe 15 Januari taa hizi asilimia kubwa zitakuwa zimefungwa.